Fresh, mambo fire, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega. Yote kote, kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana kakaangu kwa matokeo niliyoyapata.
Ndio.
Aliyokula amekula. Target nafikiri ilikuwa ni kupata alama tatu, Mungu ametujalia.
Ndio.
Tumepata alama tatu safi kabisa kakaangu, na magoli matatu safi kabisa.
Tunaanzia na furaha alafu tutakuja kwenye huzuni. Furaha ya kwanza, mchezaji wa kwanza 2023-24 Jean Othos Baleke anapata hat-trick. Mkiwa pale katika jukwaa mlikuwa mkimuimba Jean Othos Baleke. Pengine kwa upande wako umepokeaje hat-trick ya Jean Baleke?
Nimefarijika, nimefurahi wakati tuko Ndola pale uwanja wa Mwanawasa. Alitufata pale Baleke baada ya mechi kuisha, akaja akatuomba msamaha si mashabiki wote.
Aliwaomba msamaha.
Alituomba msamaha kwa sababu hakuwa na bahati, alikosa magoli mengi zaidi ya 4.
Ndio.
Nafikiri wengi mlimuona ambaye mlikuwa mnatupitia runinga na sisi tulikuwa uwanjani tuliona.
Ndio.
Kwa kweli tulimpa moyo, tukamwambia usio na wasiwasi, wewe sisi ni mshambuliaji wetu na ndio tunakutegemea.
Ndio.
Mpira ndivyo ulivyo. Mpira kuna matokeo, unaweza siku kamka vizuri upepo kawa kwako, siku upepo kawa sio kwako. Kwa hiyo tulimtia moyo na kweli Mungu amemjalia leo ameondoka na mpira pasi na shaka yoyote.
Ndio.
Imeonyesha kabisa kwamba sisi sio kwamba tutakufunga goli nyingi hivi hivi tu, tunakufunga goli nyingi na tunaondoka na mpira. Hiyo ndio Simba Sports. Kwa hiyo tayari akaunti yake tayari mechi tatu tulizocheza za ligi na tushaondoka tayari na mpira mmoja. Kwa hiyo napiga hesabu mpaka zikifika mechi 15 tutaondoka na mipira mingapi? Kwa hiyo nawaambia bodi ya ligi mipira iliyokuwepo ile michache waongeze mingine ije.
Sawa, pasi milio tukiangalia watu wengi waliokuwa jukwani walikuwa wakizungumzia kuhusiana na kikosi. Pengine waliona kwamba kile kikosi kinafaa kuwa kikosi cha kwanza kwa upande wenu ama kwa upande wako pasi milio, kwa aina squad ambayo ameanzisha Robertinho Oliveira, kwa wewe je, inastahili kuwa ni first 11 ya Simba Sports Club?
Kwangu mimi wale wachezaji wangu waliosajiliwa wote ni wachezaji wangu.
Ndio.
Yoyote atakayepangwa mimi niko naye. Sana sana mimi nikumwombea dua na sala tu aamke vizuri, acheze vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo haya mengine ya benchi la ufundi mimi siwezi kuyaingilia kwa sababu mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona.
Ndio.
Ukitaka kupanga panga vikosi, mimi sijafikia hatua hiyo ya kupanga vikosi, ningesomea ukocha.
Ndio.
Kwa mimi kazi yangu kubwa ni mwanachama wa Simba vile vile na ni mshabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuisupport timu yangu, na ndio maana inapokwenda kokote pale na mimi lazima niwepo kwa gharama zangu mwenyewe, kwa mapenzi yangu mwenyewe ya dhati ya Simba Sports.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba eti nimpange yule acheze yule, apange yule acheze yule, hapana. Utakuta mtu mwingine tumeshinda leo goli tatu, eti anapiga kelele tatu nyingi, tatu ndogo. Kama tatu ndogo basi waulize watani wetu jana, kwani wakutaka wewe kufunga goli tatu? Ndio football jinsi ilivyo. Mungu akikupa hizo inapaswa lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, kwani Coast usimuona? Kwa mara ya kwanza Coast wamekuja hapa Dar es Salaam na kigoma chao.
Ndio. Ndio.
Wamekuja na kigoma chao baada ya goli la Baleke la tatu kigoma kimezima. Kwa hiyo ndio Simba Sports kakaangu hiyo hapo.
Bana, Nyanda la boli kutoka Atlas al-Maghrib, inazungumzia Morocco, Ayoub Lakred leo ameanza tena baada ya kufanya pengine unasema ni makosa katika mchezo ule dhidi ya Power Dynamo. Leo mwalimu akamwambia hata kaa pale mashabiki wakuone tena, onyesha kiwango. Ameondoka na clean sheet, lakini pia amesave kama save tatu hivi za maana.
Kwanza katika Afrika sasa hivi ukiangalia mchezaji kumchukua kutoka Morocco si masiala. Nimeridhika, nimefarijika na ndio maana nimeangalia sana, nikaangalia mistake alizofanya. Ili ufungwe lazima ufanye makosa.
Sahihi.
Makosa madogo madogo yaliyofanyika, hamna kipa ambaye hatufanya makosa. Kipa lazima afanye makosa, beki lazima afanye makosa, na mpira ni mchezo wa makosa. Ili uadhibiwe lazima ufanye makosa.
Sahihi.
Kwa hiyo alichokifanya kipa wangu kule Zambia Ndola, wenyewe tumeona ni football jinsi ilivyo, na ukitaka kujua kwamba kati ya sisi na wao, na ndio maana kule nilikwenda na slogan ya kwamba pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri, ndicho kilichotokea wale jamaa zetu kule baada ya mechi kwisha.
Ndio.
Wakawajua wale nini wafanye nini, unajua.
Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanalia tu muda wote, na wengi walikuwa wanasema basi Tanzania musha tutoa. Unajua kule wote tulikuwa moja, wa Zambia wa kule, wengi wa Nkana walikuwa wetu sisi, na wengi wa Tanzania walikuwepo kule, mpaka watani wetu nao walikuwepo upande wetu, wote Tanzania walikuwa wameshikamana.
Mlichota mashabiki?
Kwa hiyo mistake zile alizofanya Ayubu ya Lakred ni vitu vya kawaida katika football.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo kwanza ameanza ligi, tumemuona Uwepo wake wa golini pale, hata Coastal Union walikuwa wanaogopa hata kumpigia mashuti.
Ndio.
Kwa vile kwa uwezo aliokuwa nao. Yaani uwepo wake tu golini. Jina lenyewe kwanza linawatisha. Ukija ukiangalia Coast nzima ile pale mpaka viongozi wao, sidhani kama kweli kuna mtu tu anaitwa jina la Ayubu.
Ndio.
Unajua majina ya Ayubu apepewe watu ovyo Hata ukiangalia kama mimi Wajina pamoja kama mimi Moses, sio kwamba anajipakulia pakulia minyama, hapana.
Jina la mtume hilo. Musa mwenyewe.
Kwa hiyo Ayubu mwenyewe uwepo wake mwenyewe ana maduadua yake mwenyewe yule pale anayejua.
Majina yalobarikiwa.
Kwa hiyo mimi nalizika naye sana, na ukiangalia pale nyuma yeye mpira unajua sasa hivi umebadilika.
Ndio.
Goalkeeper mwenyewe anakuwa kama fullback namba 2, 3, 4 na 5. Anacheza na ndio yeye anauona mpira. Imeonekana Coastal walikuja kichwa kichwa, ndio kilichowazibu ndio kile pale. Na wale kwa kweli Coastal Union mimi tuna undugu ndugu nao fulani hivi sana.
Mmeonea huruma hivi.
Na wachezaji wetu sisi wengi unajua wana roho ya Kikristo Kristo kama mimi. Ndio hicho kilichotokea kaka.
Sawa, tumzungumzie swahiba wako, namzungumzia Clatous Chota Chama. Wengi wanamuita El Magnifico. Mimi napenda kumuita The Brain. Pengine performance ambayo ameonyesha leo, bonge moja la mchezaji ambaye wana Simba akiwepo uwanjani mna enjoy na mnafurahi uwepo wake uwanjani.
Mi Chama nishawaambiaga watu na wote nafikiri, na sio kwamba kila siku naendelee kurudia kwamba Chama ni tiba tosha. Ukisema Chama, ukitia maji kwenye glasi Chama mara tatu unapona magonjwa sugu na nini. Nafikiri watu nilishawaambiaga wakawa wanachukulia poa. Tukaenda kule kwenye mzizi wa Chama mwenyewe watu wakaona. Kwa Chama ni mchezaji mzuri na tumshukuru Mungu tu uwepo wetu sisi wa master plan ya Alhaji Try Again na mwekezaji wetu Mo Dewji. Lakini vinginevyo Tripui Chama naye tulikuwa tunamkosa, alikuwa anaenda Arsenal.
Anaenda?
Alikuwa anaenda Arsenal.
Arsenal hii ya UEFA?
Arsenal hii ya UEFA.
Acha bwana wewe.
Uwezo anao na anacheza. Unajua Arsenal ni timu ya kupiga piga mipasi.
Ataanza?
Kwa nini asianze?
Kwa Odegaard pale?
Kaka.